Karibu tena. Ni afueni kwa wanawake 50 waliokuwa wakizuiliwa kwa kushindwa kulipa bili ya hospitali baada ya serikali ya kaunti ya Kiambu kutoa kima cha shilingi milioni 6 ili kulipa ada hiyo. Kina mama hao wamekuwa wakizuiliwa kwenye hospitali ya Thika Level 5 kwa miezi 4 baada ya kujifungua. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, waziri wa afya kaunti hiyo amesema kuwa hali hiyo ilichangiwa na matatizo ya uhamishaji kwenye mfumo wa SHA.
Kelele za furaha zilishamiri katika wadi ya kina mama waliojifungua kwenye hospitali ya Thika Level 5. Baada ya miezi 4 ya dhiki, kina mama hao walitokwa na machozi kutokana na uhuru waliopata. Zaidi ya kina mama 50 walikuwa katika wadi hii baada ya kushindwa kulipa ada ya hospitalini. Wana wao wachanga wakisalia pia katika wadi hizi, huku jamaa zao nyumbani wakitafuta fedha za kulipa ada ya hospitalini.
Nimekuwa na mtoto anakaa kwa nyumba peke yake. Kutoka afunge shule hajainiona. Kutoka afunge shule kijana yangu hajainiona. Amekuwa mkikaa kwa nyumba peke yake mpaka jana alirudi shule hajawahi niona. Sasa nashukuru Mungu kwa tumetoka huko leo tuweze kuungana na jamaa wetu.
Kwa mujibu wa waziri wa afya kaunti ya Kiambu, Daktari Elias Maina, mchakato wa kuwaondoa kina mama hospitalini ulikumbwa na misukosuko kwani baadhi yao hawakuwa na vitambulisho rasmi. Vilevile, Maina anasema uhamiaji kutoka kwa bima ya NHIF hadi mfumo wa SHA ulichangia hali hii.
Hapo mbeleni bado kulikuwa na Linda Mama kwa sababu ya wajawazito wenye wanakuja kujifungua, lakini national government hiyo yote ilikuja ikaleta matatizo kwa sababu Linda Mama iliondolewa, na hiyo NHIF imekuwa replaced na Afya Bora, lakini kuna matatizo ambayo yamekuwapo. Kwa hivyo wale ambao wako hapa ambao wameshikwa kwa sababu ya bill, si kwamba wako hapa kwa sababu tunataka kuwaweka. Tumekuwa na utaratibu wa kuwawaachilia tangu mwezi wa Disemba.
Kina mama hao hawajasajiliwa kwenye bima ya SHA, huku baadhi wakisema walijaribu kujisajili bila kufanikiwa. Wengine walikuwa raia wa Burundi na wasichana ambao hawajatimia umri wa kuwa na kitambulisho. Serikali ya kaunti ya Kiambu ililipa shilingi milioni 6 ili kufidia ada ya kina mama hao pamoja na wana wao wachanga. Waziri wa Afya Deborah Barasa hata hivyo alibaini kuwa kina mama wajawazito wanapaswa kufaidi huduma za afya ili mradi wajisajili chini ya mfumo wa SHA. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.